Nisamehe sehemu ya 7. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelin na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 6 tuliisha pale ambapo Joyce alinifuata na alikuwa ananipeleka sehemu. Je, kulikuwa ni wapi? Karibu sana, hii ni sehemu ya 7. Mara baada ya mwendo mrefu tukawasili nje ya hoteli kubwa ya hadhi ya nyota 4. Joyce akapaki gari alipokuwa ameelekezwa na askari. Joyce, mimi sina hela lakini kabla ya kushuka kwenye gari nikamtahadharisha Joyce ambapo tangu uhusiano wetu uweze kuanza, mimi ndiye mara zote nilikuwa nikiwajibika na gharama zote za out yoyote pamoja. Nilikuwa natoa gharama. Usijali, Joyce alizungumza kwa akiwa na tabasamu. Akaweka handbrake na kisha tukashuka. Tukaelekea mapokezi ambapo alilipa gharama zote za chumba. Tukakabidhiwa na funguo ya chumba huku tukisindikizwa na mhudumu hadi kwenye hicho chumba. Alipotufikisha yeye akarejea, nikabaki mimi pamoja na Joyce. Tuliweza kubaki wawili tu kwenye kile chumba, mimi pamoja na Joyce. Joyce, kwa nini umenileta hapa? Niliuliza huku nikiwa namtazama Joyce aliyejitupa kitandani mara baada ya kuvua viatu vyake. Niliweza kumuuliza vile. Hansi, kwani mimi ni nani yako mpaka unauliza maswali ya hivyo? Ina maana sistahili kukuleta hapa. Hapana mpenzi wangu, umeninakiri vibaya. Wala sikuwa na maana hiyo. Nilizungumza huku nikiwa najikalisha pale kitandani alipojilaza chali Joyce. Nilikuwa naugusagusa mwili wake pia. Joyce aliguna kidogo. Nikamtazama kwa macho ya upendo na hisia kubwa sana za mwili. Wakati ule tayari bwana mkubwa alikuwa yupo juu, na kama angelikuwa peke yake pasipo kushikiliwa na ile mipira miwili nyuma, basi pengine angekuwa ameshaamka zamani. Joyce akajinyanyua pale kitandani. Hebu kwanza twende tukaoge, maana leo nataka usiku kucha niutumie na wewe kabla ya kukueleza kilichonifanya nikuite hapa. Nilishtuka sana mara baada ya kusikia usiku kucha nitalala naye. Nilishtuka sana. Kivipi? Akili yangu haikuwa sana kwa Amina, lakini mtoto mdogo ambaye kunyonya peke yake ya kumtoshi zaidi ya kuongeza na chakula laini pengine ndio lingekuwa suluhisho la njaa ya usiku ule. Ndiye aliyekuwa amesababisha nishtuke mara baada ya kusikia kwamba nitalala pale na Joyce. Nilishtuka sana baada ya kusikia vile. Nilishtuka sana baada ya kusikia vile. Sikuwa nimeacha pesa ya kutosha hadi usiku zaidi ya mchana tu. Ni wapi mama yule angepata chochote kitu kwa ajili ya mtoto yule mdogo ili hali hana chanzo chochote cha kipato? Nilikuwa najiuliza. Bado lilikuwa ni swali lililokuwa linaendelea kutafuna ubongo wangu na hata kunikosesha raha kabisa. Joyce aliweza kuitambua hali ile, bali aliweza kutambua. Vipi tena sweet? Akanihoji huku akiwa anaishikisha mikono yake kwenye mashavu yangu. Kulala hapa mbona sijajiandaa Joyce? Come on. Kwani kujiandaa kwako ni nini? Maana najua mwanaume hana dharura za mwezi. Joyce alizungumza kwa sauti ya kimahaba ambayo iliondoa ukali wa kauli yake ile huku akiwa anaendelea kunichezea mashavu. Joyce bwana dada aliyekuwa akiufahamu vizuri mwili wangu kuliko hata nilivyokuwa najifahamu mimi mwenyewe, akahamisha mkono wake ule aliyokuwa anaushikisha kwenye mashavu yangu, akahamishia kifuani kwangu na kuanza kucheza na bustani ya nyasi nyeusi iliyokuwa imemea maeneo hayo. Alikuwa ananichezea vile Joyce. Alikuwa ananishika vile Joyce kifuani kabla sijafanya jambo lolote. Akasogeza kinywa chake na kukitoa juu ya pina ya sikio langu la kushoto na kuanza kufanya kama analiuma na kuachia kwa utulivu ambao hakuwa akiumiza. Bali alikuwa ananing'ata polepole. Kabla sijatulia, nikashtukia ulimi wake tayari umepenya ndani ya sikio. Alikuwa ameanza mambo yake Joyce. Alikuwa ameanza mambo yake vile. Alikuwa anazungumza taratibu sana. Ghafla mawazo yakahama, hata kule kumkumbuka Amina pamoja na mwanae kulisha kabisa. Kulisha. Nikajikuta nikipandwa na hamasa ya kuvamia mwili wake, hasa macho yangu yalipogota kwenye shingo ya gauni lake iliyolegea na kuweza kushuhudia mstari adimu. Ulikuwa ni mstari uliotenganisha mabele yake aliyokuwa bado yamesimama mithili ya mwanamwali asiyeguswa na mwanaume. Nikaikamata shingo yake na kumgandua kule sikioni mwangu alipokuwa akizungusha ulimi wake. Licha ya sehemu hiyo kuwa na uchungu wa asili, Lakini hakujali. Nikagandisha uso wangu nikitazama macho yake ambayo tayari hayakuwa yakiangalia dunia hii ya kawaida. Yalikuwa yamelegea na pumzi zake zilikuwa zikitoka kwa shida sana. Nilikuwa natazama macho yake, nikapeleka kinywa changu karibu na lips zake ambapo kabla sijazifikia tayari nilikutana na ulimi wa Joyce. Nikaubugia. Niliufurahia sana umoto wa ulimi wake ambao hakika tangu nianze shughuli hiyo nilikuwa sijawahi kabisa kumpata mdada mwenye ulimi wenye joto kama wake. Ni mifyonyo tu na sauti kutokea kinywani ndio zilizokuwa zikitawala ndani ya chumba kile. Ilikuwa ni mara baada ya ndimi zetu kupambana kwa kila mmoja kuvuta lita kadhaa za mate kinywani mwa mwenzie. Kila mtu alikuwa anatoa miguno tu. Zoezi hilo liliweza kunoga mno, hasa pale mkono wangu ulipotua katika kifua cha Joyce chenye chuchu ambazo zilishaanza kusikia utamu ule, kwa sababu muda ule tayari zilikuwa ni ngumu. Mkono wake pia ulikuwa unatalii katika ikulu yangu mara baada ya kufungua zipu na kuuzamisha. Zoezi hilo la kuandaana lilidumu takribani dakika 30 kabla hatujajikuta tukiwa watupu bila nguo hata moja katika mili yetu. Tuliandana kwa zaidi ya dakika 30. Kilichofuata pale ilikuwa ni utamu ambao kwa kweli mpaka leo siwezi kabisa kuelezea. Nilijihisi kama nina miaka kadhaa sijakutana na binti huyo ambaye aliongeza makeke mno safari hii. Na tena makeke yake yalinogeshwa kwa kilio kilichokuwa kinachombezwa kwa sauti. Alikuwa anazungumza Joyce. Usinisaliti tena Hans. Hans, ukiniacha nitakufa. Nitakufa Hans. Nilimuonea huruma sana hasa pale nilipomuona anazungusha kiuno chake kile cha chini juu, pembeni, katikati. Ilikuwa ni ile kumsaidia bwana mkubwa kugusa katika kila sehemu ndani yake huku machozi yakimtoka. Alikuwa analia Joyce, licha ya safari hii kumchezea nusu uwanja, licha ya safari hii kumchezesha nusu uwanja kwa mpira kwa kwangu takriban mara tatu nyuma yake. Lakini mwisho tulifika pamoja. Safari yetu kwa mshindo mkubwa ulimfikisha Joyce katika kilele kile cha nusu kifo. Tuliweza kufika pamoja. Nilimnyanyua pembeni yake ambapo nilikuwa nimelala nikitokwa na jasho mwili mzima. Nikamtazama na kutabasamu. Nilimtazama Joyce. Joyce, niliita huku nikiwa nachezea nywele zake. Akafumbua macho, akaachia tabasamu zito huku akiwa bado amejilaza. Nikajisogeza karibu yake kabisa na kumkumbatia kwa nguvu. Hiyo kitaalamu humsaidia mwanamke aliyefika kileleni kuweza kuendeleza vilele vingine mfululizo vya nje. Baada ya kama dakika 10 hivi nikamwachia. Twende tukaoge. Subiri kwanza, Joyce alizungumza kwa akiwa ananizuia nisinyanyuke pale kitandani. Nilipomtazama usoni, niligundua kwamba Joyce alikuwa analia. Alikuwa analia licha ya tabasamu pana kuchanua kwenye lipsi zake. Alikuwa analia Joyce. Kuna tatizo baby? Nikamhoji huku nikiwa namtazama kwa umakini sambamba na kuyafuta machozi yake. Nilikuwa namfuta machozi. Hans, badala ya kujibu akaniita pia. Nikamtazama huku nikiwa na shauku ya kutaka kusikia alichokuwa amekusudia kunieleza. Naomba unisamehe sana Hans. Naomba unisamehe. Nilishangazwa sana na kauli ile iliyotoka kinywani mwa Joyce. Nilishangaa kwa sababu kwa jinsi alivyokuwa ameondoka siku ile mara baada ya kumwona Amina chumbani kwangu, ni wazi ilibidi mimi ndio niombe msamaha. Sasa kitendo cha yeye kuniomba msamaha tena uso wake ukiwa unamaanisha, kiliniacha na maswali mengi. Nilikuwa najiuliza maswali tu. Joyce, nikusamehe kwa lipi? Nikamhoji nikiyafuta machozi yake ambayo yalikuwa yanamiminika kama maji huku akiwa analia kwa uchungu. Hakuweza kabisa kuzungumza lolote. Alikuwa analia huku neno nisamehe likitawala katika mdomo wake. Alikuwa anasema tu nimsamehe. Alikuwa analia tu huku akiwa anasema kwamba nimsamehe. Joyce, tatizo nini mama? Nilizungumza nikionesha sintofahamu. Nilikuwa nainuka pale kitandani na kukaa kitako. Nikamnyanyua na yeye ambaye licha ya kuangalizia uso wake kwangu, lakini bado alikuwa hajaunyanyua. Aliuangalizia chini huku akiwa analia. Alikuwa analia tu. Nikamwegemezea kichwa chake katika bega langu. Hans, naomba uniahidi kama utanisamehe nikikwambia. Alizungumza vile Joyce. Naam.
Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nisamehe. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 8. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin.